Meneja wa Kibwana Shomari ametoa mtazamo wake kuhusiana na alichokisema Senzo kwamba mchezaji Mayele hatauzwa kama inavyosemekana katika tetesi mbalimbali ikimuhusisha kwamba atajiunga katika vilabu mbalimbali Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs pamoja na Berkane. Meneja huyu wa mchezaji Kibwana Shomari aliyopo Yanga ametoa mtazamo wake kuhusiana na kuuzwa Mayele na hiki alichokizungumza Senzo kwamba mchezaji huyo hatauzwa na ataendelea kusalia ndani ya Jangwani. Hebu msikilize George Jobu, meneja wa mchezaji Kibwana Shomari, akitoa mtazamo wake kuhusiana na sakata hili alilolisema Senzo.
Meneja, wewe ni meneja, inakuja kama hivi nini?
Nategemea sasa hapo ni kwamba cha kwanza ambacho mimi nataka kufahamu, kuna official bid kutoka kwa hizo timu zilizotajwa.
Sikia Senzo kasema.
Inawezekana Senzo amezungumza upon rumors. Kama labda inawezekana kuna rumors.
Na Simba huenda pengine walikuwa nao kwenye mawindo ya kuiwinda saini yake, kwa sababu tayari bilionea Mohamed Dewji Mo alisema kwamba msimu unaokuja hawataki kabisa mchezo, na umejua, unazijua kabisa hizi timu hizi
Katika hali ya kawaida mkule Simba na Yanga hawezi kuziana mchezaji mwenye mkataba. Mpaka mkataba uishe ndio hapo anaanza kunyang'anyana nani anaongeza mkataba nani afanye nini.
wanaweza wakaweka rekodi sasa.
Simba na Yanga hawezi kuziana mchezaji aliyekuwa kwenye mkataba. Yaani mchezaji ana mkataba afu nakuja tuongee nataka nimchukue mchezaji.
Alafu mzuri, malizia hivyo mzuri.
Mkongwe.
Alafu mzuri Kwa hiyo cha kwanza ni kujua kwamba okay, kuna bidi rasmi imekuja kutoka kwa hivyo vilabu.
Ila
Alafu cha pili, kuna siku tatu nyuma nadhani tulikuwa na discuss na Mkaya, akaniambia swala inawezekana Yanga akakubali kumuuza Mayele. Nikamwambia kwanza yule ni mchezaji wa kampeni. Kwa hiyo sio rahisi kuuzwa. Hiyo lazima ujue. Kuna wachezaji wanakuwaga ni kwa ajili ya kampeni. Mayele ni kampeni. Yanga nzima msimu kampeni yao ni Mayele. Sio kama unanielewa. Na ndio maana unaona yeye ndio mtu ambaye ametake over kwenye sura ya Yanga. Kwa sasa hivi ni kama vile ilivyokuwa PSG na Mbappe. Watafanya kila linalowezekana kuhakikisha anabaki. Ukiona kaondoka, ujue kilichofanyika hakiwezekaniki kuzuilika.
Yeah.
Kwa sababu kuna madaraja, umenielewa? Tuisila Kisinda sio kama Yanga alikuwa anataka kumuuza. Imekuja ofa kutoka Berkane ambayo Yanga asingeweza kuizuia na mchezaji alishasema hataongeza mkataba msimu wake unafuata ukimalizika. What do you do? Wamepata kempu ya bure Morocco, wamepata na pesa nyingine, wamesajili wachezaji wengine. Selim wameuza. Kwa hiyo ni kama miaka miwili mitatu nyuma au pengine mpaka minne. Wachezaji walikuwa wanatamani kwenda vita, lakini sasa hizi Yanga Simba ndio zinachukua wachezaji kutoka huko kuja huku. Sio kama umenielewa? Kwa hiyo things change, na hata hawa waliopo hapa sasa hivi ikija ile concrete offer kabisa kutoka kwenye hivyo vilabu, Mayele ataondoka. Whether Yanga anataka whether sitake, ataweza kuondoka kutokana na ile self, yani mwenyewe tu kwamba nimeletewa offer ambayo siwezi kuiacha na natamani kwenda mbele zaidi hapo.
Yes. Kwa hiyo Senzo, kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba amechimba mkwara.
Haijaja ofa sahihi. Haijaja ofa sahihi.
Na ukimsikiliza Senzo lakini pia George Ambangile, Jojobo hapa, lakini Legend pia amezungumza kitu kidogo tu kwamba wakati mwingine unalazimishwa kumuuza mchezaji. Yaani unalazimishwa kumuuza. Na Ambangile amezungumza hapo kwamba madaraja, mtu ataweka mzigo mpunga mrefu, mtu wewe unampa 20 alafu mtu anakuja kukupa 200,000.
ila lakini in Africa hatuna mfumo sahihi wa haya mambo ya transfer. Mnapokuwa na tajiri ana hela nyingi, nakwambia hata Azam nyakati nyingi sana haijawahi kufikiria kumuuza mchezaji.
Yeah.
Yaani unakaa unasema milioni 500, so matajiri wale pale milioni 500, najua rafiki yangu nani pale hata boti anunua, yani so hiyo ndo hata Moise katika ubora wake eti huwezi ukamchukua Kalaba akamuuze Al Ahly, kwa sababu hesabu yote utakayompata ya bilioni 1.
Okay. Haitoshi, haitoshi. 500 ya nini? Okay, kuna
Moise Katumbi
Hivi karibuni walikataa ofa ya Jackson Muleka. Yes.
Muleka
Ilitoka ofa kutoka Al Ahly. Nafikiri kwa pesa ya Kitanzania ilikuwa ni kama bilioni 2 kitu kama hicho, walikataa, lakini baadaye wakamuuza kwenda Ubelgiji nafikiri.
Ufaransa, Ubelgiji.
Alienda Ubelgiji kati ya Standard Liège kitu kama hicho.
Yani
Anderlecht sijui
Yeah.
na wakati ule Moise alikuwa mgumu sana, hata Samatta ndo maana alikaribia kumaliza miaka yake yote mitano. Sio kwamba kuwa na ofa sijui za Al Ahly timu kubwa zaidi. Yaani hapo yanabakia mawazo ya mtu binafsi, hamna habari ya bodi, yanabakia ni tajiri tu akaiona sio hela hiyo. Tajiri ndio anayeamua. Sasa unakaa unajua Ghalib labda ana kiasi gani cha pesa.
Unajua kwamba ukimwambia Mayele milioni 800 na sasa hivi Yanga yashapagawa au bilioni 1, kwake yeye anaweza akaona ah, bwana sio issue, sitaki. Yaani mawazo ya mtu mmoja, sio sera ya klabu, sio bodi, sio, na ndio mpira wa Afrika unavyooperate. Yaani hata Al Ahly walipomchukua yule beki wa Morocco ilibidi walazimishe mno kwa dau la pesa, sio kwa mambo, sio kwa suala eti la kusema oh sijui nini.
Yes.
Tumtoe Mayele, let's say ameuzwa. Squad iliyopo Young Africans kwa msimu unaokuja wanaweza wakasurvive na tukaona kile ambacho tumekiona this season without Mayele.
So wanaingia kwenye transfer. Simple and clear, wanaingia kwenye, kwa sababu kabla ya Mayele wewe hukujua kama Yanga atafanya alichokifanya msimu huu.
Sisi tulikuwa tunamsubiri Makambo
Yeah. Tanzania kwa namsubiri Makambo, akaja Mayele.
akashaini Mayele
So yani nakuelewa swali lako.
Sio, umenielewa? Kabla ya kwenda kwenye transfer market.
Haiwezekani sasa. Hilo swali haliwezekani.
Haiwezekani sasa hiyo. Yaani haiwezekani wakarudi msimu ujao wakiwa hivi.
Hatuwezi kuiskip hii transfer.
wasisajili.
Yani haiwezekani, hatuwezi kuikeep hiyo transfer hapo.
Sema the issue ambayo Yanga itawakumba ni riski. Unaweza ukamchukua hata top scorer wa Ghana atafanya kama Mayele, na ni riski ambazo watu wote huwa timu zote huwa zinachukua.
It's worth taking. Si ni kama ambavyo wakati wanamchukua Makambo kuna mtu alitaraji atafanya alichokifanya.
Okay.